Mulembe bosi. Asante sana kanisa kwa ibada mzuri, ilikuwa ibada safi sana. Dr. William Samoei Ruto, asante sana. Asante sana kusimama na sisi. Dr. William Samoei Ruto alianza na sisi hii safari. Vile tu alisikia tu mheshimiwa ni mgonjwa, mara moja akapigia Ryan. Akamuuliza, "Ai, kwani mheshimiwa ni mgonjwa aje?" Vile aliendelea kuwa mgonjwa hivyo, kila wakati, kila usiku, hata si Ryan alikuwa anapiga, ni huyu kiongozi wetu hapa, William Samoei Ruto. Hizi sifa zote zenye tunapatia mheshimiwa, si ati ni kwa sababu ya siasa ama nini. Sisi wenyewe tumeona. Watu wa Malava mmeona, tangu Mheshimiwa Malulu ashikane na His Excellency, mmeona maendeleo mingi sana. Tunajua tuko na opponents, lakini lazima, unajua hata Yesu alikuwa na marafiki na maadui. Kwani wewe mheshimiwa huwezi kuwa na maadui? Prime Cabinet na Moses Masika Wetangula, spika wetu. Kwani hamwezi ongea alafu mtu mmoja achukue hii kiti ya president after mheshimiwa atoke? Hiyo ndio vitu yenye mheshimiwa alikuwa anataka. Asanteni sana wabunge. Mlishikilia sana mheshimiwa. Asanteni sana. Kwanza wa Western, wa hawa wetu, asanteni sana. Mmekaa na mheshimiwa mpaka mimi nilikuwa nashangaa. Ai, hawa ni wale wenye wanakuja wanabebana na watu, wanavuruga matanga, wanafanya nini? Nilishangaa sana. Nyinyi wananchi, nyinyi wananchi, nawashukuru sana. Tukianza hii matanga tulisema tukuwe na amani, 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 na tumeona hiyo amani. Kuna wengine walikuwa wanakuja hapa kazi ni kuongea tu, alafu wanapotea, lakini kuna wenye tulikuwa tunaona wanatusaidia. Gavana wetu, asanti sana. Gavana, asante. Gavana, unajua watu wengine wanasema hawaoni kazi yako, lakini watu wakitembea vizuri. Gavana, wewe ndio umetulishia hawa watu wote. Asante sana. Viongozi wote, marafiki, watu ambao tunafanya nao kazi, asanteni sana. Mmesimama na sisi, mmetushikilia na tunashukuru. Nikimalizia, Mheshimiwa Samoei Ruto, bado tunarudia, haukuwa unaachilia mzee. Hata mzee akipotea hivi kidogo, unamuita kwa ofisi. Umekuja kwa hii boma mara mingi sana. Hii boma imekuwa kama yako. Hata tungekuruhusu upate mwanamke huku, lakini sasa we mwenyewe utaamua. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Melvin Shalo Malulu, mimi ndio second born.